Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mimi mkazi wa Dar es Salaam, kwa jina naitwa Kawawa Kitangara. Napenda kuchukua fursa hii kumpongeza rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana aliyoifanya na anayoendelea kuifanya, hasa katika ujenzi wa vyumba vya madarasa. Alipopata ile hela ya COVID-19, basi akajitahidi kuipeleka kwenye elimu, na elimu ndio msingi wa jamii. Yako mambo mengi sana, lakini la kwanza ni hilo la elimu. Lakini vile vile nampongeza kwa hotuba nzuri aliyoitoa wakati amekutana na mawaziri na naibu waziri. Ameonyesha amekomaa na amejua kila taasisi, kila wizara na matatizo yake. Lakini vile vile haitoshi, amejituma kuwa na serikali ambayo ina one stop center, ina maamuzi ya pamoja, sio kila mtu anaamka na lake. Kwa hiyo naendelea kumpongeza. Yako mambo mengi sana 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 kumpongeza. Amejitahidi vile vile kusaidia wastaafu wapate pesa zao kwa wakati. Amesaidia vile vile kuleta moja na mshikamano miongoni mwa jamii. Kwa kweli ni rais ambaye tuna matumaini naye makubwa sana sana kabisa kabisa kabisa, kwa sababu katika ile hotuba kama nilivyozungumza ya waziri na manaibu waziri inaonyesha kabisa kwamba nchi anaijua nchi. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru wanafunzi wengi kuanzia primary mpaka sekondari kuingia madarasani. Idadi imeongezeka sana. Ingine ilikuwa ni chini ya 300,000, 400,000, lakini zaidi ya 300,000, 400,000, 500,000 mpaka milioni. Watu wanaingia madarasani kuanzia primary mpaka sekondari. Hizi ni jitihada ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais na kila mtu anaziona. Kila sehemu, kila pembe ya Tanzania madarasa yamejengwa na watoto wanaingia shule kwa wingi na wa sekondari wanaingia shule kwa wingi. Ni jitihada za kupongezwa katika eneo hili, sababu haijawahi kutokea wanafunzi wakawa wengi zaidi wanaoingia madarasani kuanzia primary na sekondari. Watanzania kwa ujumla wetu tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuondoe tofauti zetu, tuondoe udini na ukabila, kwa sababu udini na ukabila haujengi. Leo Mheshimiwa Rais akimteua mtu wa dini fulani, basi watu wengine wanaanza zogo.